Hii nguo ilivyo ni kai. Najua lazima leo nimtege. Lazima leo aingie mkenge tu huyu. Nasikia ana pesa. Yaani rafiki yangu aliniambia ana pesa, kwao wapo vizuri. Nyumba yake iko vizuri, ni nzuri haswa. Sasa hapa cha kufanya mimi ni kumchongelea huyu rafiki yangu, nihakikishe anaachwa leo leo, ili inapofika siku ya ndoa aweze kunioa mimi. Rafiki yangu utanisamehe sana. Hii ni fursa. Maisha yangu mimi mwenyewe yameshakuwa magumu. Nitafanya nini sasa? Na ukishaolewa, hapana, siwezi kukubali. Nasema hivi, siwezi kukubali. Lazima nikuharibie. Yaani akija, utanisamehe maneno utakayomwambia. Lazima nipende mimi, nitakuwa narembua rembua. Samahani Shem, mimi nimekuita. Unajua, nafahamu kabisa kuwa unataka kuoa. Unataka umuoe rafiki yangu. Lakini mimi nahisi kama yule sio mtu sahihi kwako hivi. Utanisamehe kama nitakukwaza lakini. Maana nahisi haumjui vizuri. Ni rafiki yangu sawa. Nimefikiria sana, nikaona hiki kitu nikikaa nacho moyoni kitakuja kukuumiza wewe baadaye. Shemeji yangu mimi sitaki kikupate kitu kibaya wewe. Natamani sana ufanikiwe huko mbele, lakini sio kwa rafiki yangu.
Shemeji, mbona sikuelewi? Unaniambia kwamba mchumba wangu siye mtu sahihi kwangu, na wakati mimi nafahamu yule ni rafiki yako kipenzi. Mambo yake yote, siri zake zote unazifahamu. Iweje leo hii uniambie kuwa si mtu sahihi kwangu? Naomba uniambie, maana najua kwa vile umeniita, kuna jambo la maana sana unataka kunieleza. Naomba unieleze kiundani, usinifiche kitu chochote, ili nijue, kwa sababu swala la ndoa ni gumu sana, wengi wameumia kupitia haya. Naomba unieleze.
Shem, nashindwa hata nianzie wapi. Maana rafiki yangu ana mambo mengi sana. Rafiki yangu yani hafai kuwa mke wako kabisa. Utanisamea lakini kama nitakukwaza, lakini mimi lazima ukweli ni useme. Naumia sana kuona shemeji yangu unaenda kuukanyaga moto huku mimi nauona. Shem, sijui tu nianzeje. Yaani nashindwa hata nianzie wapi shemeji yangu.
Shemeji, mbona huendi kwenye pointi ya msingi? Unajizungusha tu. Naomba unieleze, maana umeniita. Kivipi tena uniambie unashindwa uanzie wapi? We funguka, mi nipo tayari na kusikiliza. Na hili swala si la mchezo. Ndoa ni ngumu kweli shemeji yangu. Naomba uniambie, usinifiche kitu chochote. Mimi ni mwelewa, hata kama kuna jambo baya, nitajitahidi niendane nalo na nitajua jinsi gani ya kulisolve. Lakini unapokuwa unaniambia kwamba unashindwa kunielezea, unanipa changamoto. Mfunguka.
Kwanza shemeji, rafiki yangu hana tabia nzuri hata kidogo. Isitoshe mama yake amemlea malezi mabaya sana. Mama yake kwanza ni wale watu wanaorukaga usiku, sijui nikisema hivyo unaelewa shem. Halafu mtoto wake kampa uhuru wa kupitiliza. Kazi anayoifanya, najua alikudanganya. Kazi anayoifanya rafiki yangu huwa anajiuza. Huwa anakaa kwenye maukumbi, anacheza, akipata mwanaume anatoka naye, hawa wakipenda wanampa pesa, hayo ndio maisha anayoishi. Akishapewa ile pesa anaenda kuhemea kwao ndo wanakula. Yaani mama yake ashamgeuza mtoto wake kama mtaji. Shemeji yangu huwezi ukaamini hili, lakini ukweli ndio huo. Rafiki yangu kwa kweli sio mke wa kuoa hata kidogo. Mimi nakwambia tu, lakini wewe mwenyewe utaangalia sasa. Na kama huamini, usipoamini wewe niambie mimi nikuthibitishie, lakini ukweli ndio huo shemeji yangu. Rafiki yangu hafai kuwa mke hata kidogo, na wala hata usifikirie shemeji yangu. Ndio hivyo. Yaani mama yake kashamgeuza kuwa mtaji.
Shemeji, naomba usinitanie. Mimi na wewe hatutaniani. Hivi kweli umeniita uje unieleze mambo kama haya? Unavyosema kuwa mama yake analuka usiku au anapaa, unamaanisha nini? Na unasema sijui mchumba wangu ni malaya, umemwona wapi? Una uthibitisho gani? Mimi namjua yule, kwao wazazi wake hawana hayo mambo. We unaniambia kuwa ni malaya, una uhakika gani?
Ama haupendi kuona penzi letu likiendelea? Ama mapenzi yetu yanawakela? Maana naona kama una wivu. Haiwezekani rafiki yako wa karibu uje uniambie kuwa anajihusisha na umalaya, sijui anafanya kazi sehemu za hovyo hovyo. Upo serious kweli? Mimi najua wewe kuna kitu na una kinyongo tu, lakini kwa pointi hii mimi sikuamini kabisa mpaka nishuhudie kwa macho yangu. Lakini kwa maneno unaonieleza sikuamini kabisa. Ukweli ndio huo shemeji yangu.
Ah, shemeji, kwa hiyo shemeji hauniamini? Mimi na wewe toka lini tunataniana shemeji? Najua ni kwa sababu tu unaona yeye ana mavazi mazuri, anavaa vizuri, anajitanda ushungi. Ungejua shemeji, kupitia hayo mavazi yake ndo anafichia maovu yake. Yaani kanajifanya kanavaa kistaarabu lakini hakana lolote. Mimi nakwambia shemeji yangu, amini hilo. Yule sio mtu mzuri hata kidogo shemeji yangu. Mambo anayoyafanya na mengine hata sijataka kukwambia, maana najua huwezi ukaniamini. Hata hayo niliyokuambia shemeji yangu, yaani tuseme ni robo tu. Je, ningekwambia yote, najua hapo usingeniamini kabisa, lakini ukweli ndio huo shemeji yangu. Wewe uamini usiamini, na kama hautaki kuamini shemeji, twende mguu wangu mguu wako, twende kwenye huo ukumbi naokwambia, utamkuta tena akiwa na wanaume.
Shemeji, kama una uhakika na maneno unayoyasema, mimi nipo tayari. Twende mpaka hiyo sehemu unaosema tukaangalie. Kama nitamuona yeye kwa macho yangu, hapo ndo nitaamini kuwa ana hizo tabia.
Amesema ushahidi nimpeleke akahakikishe. Ina maana kweli hajaniamini? Hajaniamini. Yaani kujiongelesha kote huko, kujilembulisha, hajaelewa chochote. Hivi mwanaume yuko serious kweli? Sasa mimi ushahidi nautoa wapi? Ushahidi nautolea wapi mimi? Mungu naomba unisaidie.
Shemeji, mbona sikuelewi elewi?
Kwani niliamua kudanganya jamani?
Nikikutazama sura yako una wasiwasi, alafu naona kama unanong'ona nong'ona. Kuna jambo unanificha, si ndio? Kuna jambo unanificha? Fanya hivi, twende moja kwa moja mpaka hiyo sehemu unayodai kuwa mchumba wangu huwa anafanyia umalaya. Nikishamuona nitaamini, lakini kwa wasiwasi wako huu unaniogopesha. Ama ulifikiri kwa hayo mavazi vazi yako uliovaa nikija ndo utanitega? Kwa taarifa yako ni kwamba nampenda sana mchumba wangu na nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Kwa hiyo kama malengo yako yalikuwa ni kututenganisha mimi na yeye, kiukweli umefeli. Taarifa ndio hiyo, na naomba tuende sasa hivi, na nikikuta ni uongo tutakosana sana.